Al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kwenye swala ya usiku wa kuamkia Alhamis, yani salatu lailatul khamis, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man salla lailatul khamis, mtu yoyote atakayeswali katika usiku wa kuamkia Alhamis, ma baina al-maghrib wal ishai, ukiswali baina magharibi na isha, katikati pale rakaataini, ukaswali rakaa mbili, yaqra'u fi kulli rak'atin, katika kila rakaa ukasoma Fatihatul kitabi marra, ukasoma alhamdu mara moja, wa ayatul kursiyu khamsa marra, na kisha ukasoma ayatul kursiyu mara tano, wa qul huwallahu ahad khamsa marra, na ukasoma qul huwallahu ahad mara tano, wal muawwadhataini khamsa marra, na ukasoma falaqi tano na surat an-nas mara tano. Yani usiku wa kuamkia Alhamis baina magharibi na isha, ukaswali raka mbili na waitu utanuia na waitu uswali rakaataini salatu lailatul khamis lillahi taala, unafunga swala yako. Ukimaliza kufunga swala yako, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, kisha utasoma ayatul kursiyu mara tano, utasoma na qul huwallahu ahad mara tano, na utasoma qul a'udhu birabbil falaq mara tano, na utasoma qul a'udhu birabbin nasi mara tano katika raka ya kwanza. Na raka ya pili hivyo hivyo utasoma alhamdu mara moja, utasoma ayatul kursiyu mara tano, utasoma qul huwallahu ahad mara tano, qul a'udhu birabbil falaq mara tano, na qul a'udhu birabbin nasi mara tano. Kwa katika raka zote mbili hizi sura utazisoma mara tano tano. Kisha utaswali kama kawaida, utarukuu, utasujudu, utakaa tahiyatu raka zako mbili, utatoa salamu. Ukimaliza kutoa salamu, Mtume anasema fa idha faragha min salatihi, mtu huyo akimaliza kuswali swala yake, istaghfarallahu ta'ala 15 mara, muombe msamaha Allah mara 15. Kwa hiyo ukimaliza kutoa salamu utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 15. Baada ya hapo, wajaala thawabaha liwalidayhi, kisha zile thawabu zako, yani waombe dua wazee wako wawili wakiwa wapo hai au wakiwa wamekufa, waombee dua wazazi wako wawili. Anasema ukifanya hivyo, faqad adda haqqaha, mtu huyo atakuwa ametekeleza haki yake kwa wazazi wake. Anasema wa in kana aqa lahuma, hata kama mtu huyo kawaasi wazazi wake wawili, kawakosea wazazi wake wawili, basi akifanya hivyo atakuwa tayari ameshawatekelezea haki yake. Lakini pia Mtume akasema wa atahu Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atampa mtu huyo aliyeswali swala hii ma yu'ta as-siddiqina washuhadai. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa thawabu sawa na watu waliokuwa wakweli kipindi cha masahaba, na atakupa thawabu sawa na watu waliokufa mashahidi katika vita vya Badri na vita vya Kainuqa. Hizi ndio fadhila ambazo zinapatikana katika swala ya usiku wa kuamkia Alhamisi, yani Jumatano ile baina magharibi na Isha katikati. Fanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata thawabu hizo inshallah. Usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.